Siyawezi haya kwa sababu mambo ni rahisi, kwa sababu ni mepesi. Mimi napiga hatua moja mbele kwa sababu ninachojua tulikuja duniani ili tuweze kufikia hatua tuliyotakiwa kufikia kwa wepesi ama kwa ugumu. Kinachowindwa kufungwa kikosi kazi ni ndoto ya Yusuphu. Ilo ufahamu. Mashetani na wanadamu wanachokiona katikati ya kikosi kazi ni ndoto ya Yusuphu. Sisi ni ukuhani wa kifalume kweli kweli. Sisi ni taifa takatifu kweli kweli. Ndio maana hata wengi wanaoangalia kwenye mitandao wanasema uvaaji wao utafikiri wako mbinguni. Uvaaji wao, hata jana tumevaa shamba dress. Yaani bado shamba dress ile watu wana comment humo wanasema yani tunaguswa na uvaaji wenu. Tumevaa nguo kila mtu rangi yake. Sema kikosi kazi tunaguswa na uvaaji wenu, tunaguswa na uchezaji wenu, tunaguswa na uombaji wenu, tunaguswa na mahubiri yenu. Kiujumla hata anayepinga anapingia mdomo. Na hata akipinga upinga siku ya kwanza, akisikiza klipu ya pili, akisikiza ya tatu, akaona ibada ya pili ya tatu, anasema ni kama naanza kuwaelewa elewa hivi. Kama naanza kuwaelewa elewa hivi. Nasema okay. Kwa hiyo shetani anajaribu kukiattack, anachojaribu kukikabili ni usahihi tulionao. Kwa sababu usahihi huu tulionao hautatuacha tumevaa mabuti, hautatuacha tumevaa majoho. Unatupeleka kwenye mamlaka ya juu kwa kila kitu. Sio kiroho, sio kiroho, sio kiroho. Unisikilize, sio nini? Hatuendi kwenye hatua fulani ya juu kwa sababu pengine tu unataka. Kuna vitu unaweza ukawa unafanya, usahihi wa vile vitu ndio vinavyokupeleka pale. Makosa ya vitu ndio atakayokupeleka uje uaibike, udhalilike, uwe wa kawaida, uwe wa hovyo. Usahihi wa vitu unavyofanya, hata kama wewe hautazamii kesho utakuja kuwa nani, kitakuja kuwaje. Usahihi wa unayoyafanya utakutoa tu eneo moja kupeleka eneo lingine. Na hasa kama yale mambo sahihi unafahamu ni sahihi na uko tayari kusimama katika usahihi huo hata ujapokutana na misukosuko.